Mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Fresh kabisa.
E bana, tumeona bana tukutembelee tujue bana Sister Aggy amefika Bukoba au Sister Aggy amekomea Mwanza?
Mimi nipo. Mimi nipo tangu jana nimefika, na kama unavyojua popote Simba ilipo tupo. Nami nipo. Kwa hiyo nimefika tangu jana, niko hapa na leo siku nzima nimeshinda hapa. Nafikiri kesho na siku ya game, tunasubiria kesho tuone game itakuwaje na mambo yatakavyoenda.
Kesho Kagera Sugar anamkaribisha Simba Sports uwanja wake wa Kaitaba, uwanja wa nyumbani. Unafikiria itakuwa ni mechi ya namna gani katika uwanja huo?
Tuna historia mbaya ya msimu uliopita kwenye uwanja huu wa Kaitaba. Tulifungwa goli moja, goli ambalo lilifungwa na Hamis Kiiza. So tunawajua Kagera sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Ni timu ambayo inapambana always kukutana na Simba, ni timu ambayo pia inatukamia sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunajua kwamba ni game ambayo itakuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa wachezaji tulionao, kwa uwezo wao mkubwa tunaweza tukapata ushindi mnono kabisa na tukaibuka na pointi 3 kesho.
Kocha Mecky Maxime pamoja na Juma Ramadhani Mgunda ni watu ambao wamesoma akasema darasa moja toka diploma yao walipoanza kuitafuta leseni C mpaka leseni A. Pengine inaweza ikawa ni nafasi nyepesi kwa wao ku
Darasani pamoja sio issue. Darasani unaweza ukawa na wanafunzi afu kuna mwanafunzi akapata A mwingine akapata F. Kwa hiyo inawezekana Mgunda akawa yuko vizuri kuliko Mecky Maxime. Kwangu mimi najua Maxime ni kocha mzuri na ni mkocha ambaye alikuwa Kagera Sugar, baadaye akatoka Kagera Sugar akaenda Cambiaso, na kipindi anatoka Kagera Sugar anaondoka aliongea maneno makali sana. Tukajua hawezi kurudi kwenye timu kama ile, lakini leo tunaona tena ameweza kurejea Kagera Sugar. Tunamheshimu, tunajua ni kocha mzuri, anafanya kazi nzuri, lakini Mgunda atabaki kuwa mwalimu kaka yake, na nafikiri amemzidi kila kitu. Kwa vigezo na the way Mgunda anavyopambana na timu kubwa na anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo game ya kesho asitegemee ikawa rahisi au kwa sababu tu wamesoma pamoja basi mechi ikawa nyepesi. Hapana. Kila mtu ana quality ya wachezaji alionao, na ukiangalia quality ya wachezaji wa Simba ni tofauti na quality ya wachezaji wa Kagera Sugar. Kwa hiyo Mgunda quality ya wachezaji inambeba kuliko hata Mecky Maxime. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa kikosi tulicho nacho, kwa wachezaji tulionao, kwa uchu wa ubingwa walionao, mechi ya kesho ni tutapata ushindi mnono kabisa na tutaendelea kufanya vizuri na kuendelea kupigania au kuendelea kutafuta ubingwa wa NBC.
Wachezaji 11 ndio wanaunda kikosi kamili kinachoshuka dimbani. Ni wachezaji wa eneo lipi hasa huwa unawaamini hasa wanapokuwa uwanjani?
Kwa sababu wachezaji ile ni teamwork. Teamwork inaanzia nyuma mpaka mbele. Wachezaji wote wana umuhimu wao. Hakuna eneo moja ambalo lina umuhimu zaidi ya eneo jingine. Ukiangalia mabeki wana umuhimu, wanazuia. Ukiangalia defensive midfield wanazuia. Ukiangalia viungo wa kuchezesha wanachezesha timu. Wanachezesha timu tuweze kupata matokeo, tuweze kupata ushindi. Kunakuwa na strikers ambao wanatusaidia sisi kufunga magoli. Kwa hiyo kila mahali kuna umuhimu. Usipokuwa na watu wa kuzuia au wa kufunga hawezi kufunga. Usipokuwa na huyu wa kufanya hiki, huyu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo timu nzima inategemea. Ile ni teamwork. Teamwork means wachezaji wote wana nafasi sawa na wote wanapambana na kila mtu anapambana kwenye nafasi yake. Maanake nafasi moja ikilega, maanake timu nafasi nyingine haiwezi kufanya vizuri. So mi kwangu hakuna nafasi ambayo ni ya muhimu zaidi kuliko nafasi nyingine. Nafasi zote ni za muhimu kwenye timu. Nafasi zote zinapambana, nafasi zote zinatafuta ushindi wa timu. Wanaozuia, wanaochezesha timu katikati na wao wanaofunga magoli, wote wana umuhimu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini katika teamwork kuliko nafasi moja zaidi.
Alama 9 ndizo zinazoimbwa zaidi kanda hii ya Ziwa. Na 3 tayari zimeshapatikana. Unaona 3 zinaweza zikapatikana ndani ya dakika ngapi hasa ambao wewe unaamini kwamba kipindi cha kwanza au cha pili kitakwenda kuamua mechi hii?
Nakumbuka msimu wa mwaka juzi kama sio mwaka, I don't know, kuna msimu tulishaikusanya pointi zote za kanda ya Ziwa. Nafikiri kulikuwa na Biashara, kulikuwa na hawa Kagera Sugar, nafikiri kulikuwa na Mbao kama sikosei kipindi hicho, lakini tuliweza kukusanya pointi zote katika kanda ya Ziwa.
Mbao FC. 3.
Yes. Na nafikiri historia inaenda kujirudia tena kwa msimu huu, na imani Kwamba tutafanya hivyo. Kwetu sisi tunachotaka ni pointi 9. Ukizipata pointi hizi 9 za away kanda ya Ziwa, hasa hasa hapa Bukoba, mechi ambayo huwa ni mechi dume kwetu ya Kagera Sugar, unakuwa unajitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuwa bingwa wa Tanzania. So mapambano ni makubwa, kazi ni kubwa, na nafikiri kila mtu anaona. Leo kidogo Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeweza kuhudhuria, nimeona mazoezi ya wachezaji, nimeona ari na morali walionayo, nimeona the way walivyo mazoezini, unaona kabisa wanataka nini, wanatafuta nini na kesho kitu gani kitatokea. So kesho itakuwa ni game nzuri na game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, na Simba always ataibuka kuwa mshindi.
Pengine inakupa hofu yoyote kukutana na Kagera uwanja wake wa nyumbani?
Kagera huwa ni wasumbufu kwenye uwanja wao wa nyumbani, wanatusumbua, na ndio maana nikakwambia kwamba msimu uliopita tulikuja hapa tukaondoka tunalia machozi. Huu mkoa kidogo kwa msimu wa mwaka jana kama unakumbuka tulikuja game ikaahirishwa kwa sababu ya wachezaji walikuwa wanaumwa, hata sisi wenyewe tulikuwa tunaumwa, tukarudi I mean kwamba tukaenda na Tabora tukaenda kucheza na KMC, lakini bado tena tukaja tukarudi mara pili tukaja tukafungwa. Kwa hiyo ni timu ambayo huwa ni ngumu, ni timu ambayo huwa inatukamia, lakini sio kila mwaka timu inakuwa ya aina ile ile. Kwa hiyo msimu huu tumekuja kivingine, tumekuja tumejipanga zaidi na tuko makini zaidi, na ukubwa wetu utajidhihirisha kesho kwa kutafuta pointi 3 na kwa kuzipata.
Ilikuwa ni tofauti ya alama 4 ambazo zilikuwa zinatofautisha baina ya aliyoko kileleni na nafasi ya pili ambayo alikuwa anashikilia Simba Sports Club. Sasa zimerudi pale pale alama 7. Inaweza ikawa inakunyong'onyeza kwa namna moja au nyingine katika mbio za kuelekea kileleni.
Haininyong'onyezi kwa sababu ni alama 7 ambayo bado sisi tuna mechi moja bado. Wao wameshatangulia mechi.
17 sasa.
Yeah. Kwa hiyo mimi haininyong'onyeshi, hizi ndo mbio. Mbio ndo kama hivi, lazima mpambane. Timu moja itapata ushindi, itakajui itafanya nini, lakini kuna mahali itafika itapoteza. Kwa hiyo sisi hizi ni mbio, hatuna hofu yoyote, na tunajua nafasi yetu, tunajua namna ya kupambana, tunajua tunataka nini, tunatafuta nini. Hainitii hofu yoyote kwa sababu na imani kesho ushindi upo mkubwa kabisa kwa Simba. Nafikiri mida kama hii kesho tayari tunaanza kuimba ushindi, tunaimba pointi 3, tunaimba magoli, tunaanza kusema goli la fulani bora, la fulani lilikuwa zuri, la fulani lilikuwa zuri. Kwa hiyo kwangu mimi hawanitii hofu yoyote. Kama shabiki sina hofu, na na imani timu yangu, wachezaji hawana hofu, benchi la ufundi wataenda kutupa matokeo mazuri.
Vita inazidi kuwa kubwa, moto unazidi kushamiri baina ya yule ambaye leo amepachika mabao mawili na huyu ambaye uliniambia kwamba ndiye top scorer wa msimu huu. Unaliona gepu?
Yes. Yes, nafasi bado ipo, nafasi bado iko. You never know kwamba kesho, mechi ya kesho Phiri atafanya nini, mechi zinazokuja atafanya nini, na huyo ambaye unasema anatangulia hawezi kufunga kila mechi. Kwa hiyo ni kupokezana tu. Kesho Phiri anaweza kapiga hata hat-trick. Inawezekana kabisa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Tayari akawa amemfikia. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, ni kupokeza. Ametangulia tu. Sisi tunasema ametangulia kwa baiskeli ya mbao au baiskeli ya miti. Sasa sisi tunakuja nyuma tukiwa tuko fresh kabisa. Kwa hiyo tutamkuta pale mbele. Kwa kweli kwa uwanja wa Kaitaba kidogo hauna vigezo kama vile tumeona uwanja wa Azam. Tushacheza mechi kwenye uwanja wa Azam usiku au uwanja wa Taifa maybe usiku, lakini naweza kama mimi kama shabiki tu nikaweza nikazifananisha taa za uwanja huu ni tofauti na taa za viwanja vingine, kwa sababu kama leo, acha tu leo nimeangalia mechi ya Azam na Kagera walivyocheza majuzi hapo, nimeona unaona kabisa kuna tofauti ya hizi taa. Wachezaji wanapokimbia unaona kabisa kuna vivuli vya watu vinaonekana, yani vivuli vinaonekana. Mimi kwamba zile taa haziko vizuri, haziko clear, sijui wataalamu ndo wanajua, lakini mimi naona leo pia mazoezi nimeona, kwa sababu mazoezi yamefanyika saa 1, kuanzia saa 1 nimeona taa zimewashwa, nimeona kabisa kwamba kuna vivuli, afu taa hata ukiangalia hivi kidogo unaona zinaumiza macho. Kwa hiyo Mimi tu kama shabiki nimeona hicho kitu, lakini kwa wachezaji sijui inakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba ubora wa taa za uwanja huu wa Kaitaba ni tofauti na viwanja vingine ambavyo tayari mimi nimehudhuria mechi za usiku na nimeziona taa zake.
Inaweza ikawa ni kikwazo kwa wachezaji wenzao.
Sidhani kama itakuwa ni kikwazo. Nafikiri wao wanajua nini wanatafuta, nini wanataka. Kwa sababu kama ni kikwazo kwa wachezaji wa Simba, mimi na wachezaji wa upande mwingine itakuwa pia ni kikwazo. Kwa sababu wanakutana pale huku na huku. So mimi na imani kwamba wachezaji wetu wanataka nini, wanatafuta nini, wataenda kupambana. Askari yoyote achagui sehemu pa kwenda kupigana vita. Popote pale anapambana, anaenda kutafuta ushindi timu yake. Kwa hiyo naamini wataenda kutupambania na watatuletea ushindi.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanapatikana maeneo jirani na mji huu wa Bukoba.
Kwanza niwaambie tu mashabiki wa Simba sio tu majirani. Tumeona mechi kadhaa saizi mikoani, tunaona mwitikio sio mkubwa kama zamani. Zamani Simba inapoenda mahali mwitikio unakuwa ni mkubwa, mshamsha ni kubwa. Inaonekana kama vile mashabiki morali yao pia imeshuka kidogo. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba waendelee kurudi viwanjani, tuje tuendelee kuisupport timu yetu. Simba ni timu yetu, tuje. Tunajua kwamba viwanja vya away mapato sio ya kwetu, lakini tunapokuwa wengi tunaenda kushangilia na kuisupport timu yetu, tunawapa nguvu wachezaji wetu, wanaona tuko nyuma yao. Kwa hiyo tusijivunjike moyo na kurudi nyuma. Mimi naomba mashabiki waje kwa wingi kwenye mechi zetu zote. Tukitoka hapa Bukoba kuna mechi Mwanza pia wajae, uwanja ujae. Kesho mechi saa 1 usiku wajae, waje waisupport Simba yao. Hii ndio Simba yetu, na popote pale Simba inapokuwa lazima tuisupport kwa hali yoyote ile.